Dawa hizi ni za kuzuia mimba, eh?
Ni zile za kuzuia mimba, yeah.
Mbunge ameingia nazo bwana bungeni jana kuonyesha msisitizo kwamba ni changamoto, madhara.
Ameingia nazo, hataki utani.
Unakuta mtu anatumia P2 muda mrefu muda mrefu, afu baadaye kuja anatafuta mtoto hapati, analia, mwisho wa siku hata ndoa zinavunjika kwa sababu haupati mtoto.
Mtoto apati, inakuwa changamoto.
Ulikuwa na desturi hiyo ya kutumia hizi, yaani we maisha yako yote ya ujana umekuja kuolewa na miaka 25 au 26, kwa hiyo miaka 20 yote au tuseme miaka 6 10 hivi umeitumia P2.
Ya kutumia kila wakati. Hivi unajua kitu ambacho najiuliza ni kwamba hizi dawa zimetengenezwa na zinauzwa na inafahamika kabisa kwamba hizi dawa zinauzwa na watu wanazitumia.
Wanazitumia,
Na kama zina madhara basi inabidi, I think hapa tunalidondosha ili kwa TMA, mamlaka ya masuala ya tiba.
ni kweli. TBS
Kwanza TMA lazima wahusike masuala ya tiba na vitu kama hivyo, waangalie kwa namna moja au nyingine kwamba hizi dawa zina madhara kwa kiasi gani, si ndio?
wa TMA, ni kweli,
Alafu baada ya hapo ndo sasa TBS wale ambao wanahusika na viwango vya vitu ambavyo vinaweza kutumika viweze kukaa sawa, kwa sababu ukijaribu kuangalia P2 ni dawa ambazo zimekaa kwa muda mrefu na kama zinauzwa mpaka maduka ya dawa mtaani na vitu kama hivyo, hata kama hospitalini kwa namna moja au nyingine hawatoi, lakini hizi ni dawa ambazo it's like zimethibitishwa kabisa kwamba zinaweza zikazuia mtu kupata ujauzito.
na viwango ni kweli. Yeah. Mtaani huko
Kwa hiyo kwa hicha mbunge ameingia nazo ni kwamba anatamani ipigwe marufuku matumizi yake, si ndio?
ujauzito ipigwe marufuku kwa sababu madhara ni makubwa. Madhara 10 yameainishwa namna ambavyo ikiwemo ni hayo, watu wanatafuta watoto hawapati, mabinti wadogo hawajui hata matumizi.
Madhara ni makubwa, madhara 10 yameainishwa. Na wengi wanaotumia ni mabinti wadogo au ambao umri ni mdogo ndo wanatumia kwa namna moja au nyingine. Mtu anakuambia tu, wewe utatumia P2 bwana.
Anameza tu mavidonge mawili matatu,
Wewe unameza P2, alafu kuna wengine unakuta yani yeye kwa mwezi anameza mara tatu, yani hivyo awazi ameshazoea kama Panadol unavyomeza maumivu ya kichwa na vitu kama hivyo.
Halafu ni ameshazoea kama Panado tu, kama anatuliza kichwa tu hivi nini.
Kwa hiyo kama kweli zina madhara na alichokizungumza mbunge huyo, mimi nahisi kina uhai. Kwa hiyo serikali kupitia mamlaka zenye nani wajibu wa kuangalia haya maswala, waangalie ili kuhakikisha kwamba wanatatua haya matatizo ambayo yanawakumba mabinti wengi sana kwa sasa kutokana na matumizi ya dawa hizi.
Wajibu huo. Lakini mbali na kuzuia hivyo, tuanze pia na sisi wenyewe watumiaji, tuepukane na mazoea. Kwa nini sasa kama ziko mbinu nyingine na kwa nini ujihusishe kwanza na hao mahusiano kama na hivyo vitendo kama hutaki?
Kwa nini utumie?